Gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Zuchu amwaga machozi na kumlaumu sana Diamond Platnumz kwa hiki ambacho alichoweza kukifanya. Kiukweli ameweza kuumia sana, kwa sababu kuna mambo mengi yamekuwa yakitokea katika maisha yake na binafsi yake ameshindwa kabisa kuweza kufanya maamuzi ambayo yangeweza kumpelekea bibi Zuchu aweze kujisikia vibaya. Sasa leo hii bwana Zuchu ameweza kuandika ujumbe mzito na kusema kwamba kiukweli Diamond Platnumz ananidharau sana kwa hiki ambacho alichoweza kunifanyia. Nitafanya maamuzi magumu ambayo hata yeye mwenyewe hataweza kuyaamini. Mimi binafsi naumizwa na haya ambayo yanayoendelea, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakinitendea katika maisha. Mimi binafsi nashindwa kabisa kuweza kuelewa ni namna gani ambavyo mambo yanavyozidi kubadilika kadri siku zinavyozidi kwenda. Ifike kipindi aweze kuniheshimu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kuna vitu vingi amekuwa akivifanya nami binafsi sijapenda, na haya ambayo anayoyafanya natamani kuweza kuona kila kitu kinakwenda kuwa sawa, lakini mwenzangu inaonekana hajakuwa sawa na mimi. Leo hii amenizalilisha na video vixen wake na akaposti kabisa na picha. Kiukweli hili jambo limeniumiza sana, na kama familia yangu iliweza kuongea vitu vingi na kusema kwamba kwa nini familia hii imekuwa ni familia ya ajabu, mara zote imekuwa ikitoa lawama za hapa na pale kwenye hili jambo. Kiukweli mimi nashindwa kabisa kuweza kuelewa ni namna gani ambavyo haya mambo yanavyobadilika. Ifike kipindi tuweze kuelewa na kutambua thamani zetu, kwani kuna mambo mengi ambayo yanatokea katika maisha na sisi tunatakiwa tuweze kuhakikisha kila jambo linakuwa sawa, ila kwa hiki ambacho alichoweza kukifanya kaka yetu Diamond Platnumz si kitu kizuri, na kama familia hatujapenda, hivyo hatupaswa kuweza kuchukua hatua na kuweza kulitatua hili, kwa sababu hizi ni dharau na ni fedheha pia. Kiukweli hili jambo kama familia hatujapendezewa nalo, na kama familia tutafanya maamuzi magumu kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa. Binafsi tumeshachoshwa na hizi kelele ambazo zinazoendelea mitandaoni. Bwana, mambo ndo kama hivi ambavyo unavyozidi kuona mambo yanazidi kuwa moto kuhusiana na sakata zima. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwa ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia katika channel yetu pendwa hii hapa ya Kileo Media.